Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya! Nisikilize vizuri mwana wa Mungu. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana amelituma neno hili lije kwa ajili yako. Tunasikia maneno haya aliyoyanena mtumishi wa Mungu Daudi. Hii Zaburi ya 23 ni Zaburi ya Daudi ambayo Daudi anamsifia Bwana, ananena jinsi Mungu anavyomchunga, Mungu anavyomlinda, na anajiproud, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu nikiwa na yeye. Katika malisho ya majani mabichi yeye ananilaza, kando ya uvuli wa mauti yeye Bwana ananiongoza, anaihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Tena ananena kwa ushindi, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja na mimi, gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Jamani, haleluya! Unapenda nikwambie, Zaburi hii Daudi anaandika maneno haya kwa sababu ya ushahidi. Ana ushahidi juu ya Mungu. Napenda ufahamu habari za huyu Mungu, kwamba unapomfuata haujafuata kitu cha hasara. Jamani, haleluya! Mimi nilipoamua kuokoka, sikuokoka kwa kubipu. Huwa naongea sehemu zote, nasema hivi, sijaokoka mimi ili niitwe MTAG, ila nimeokoka kwa sababu namjua Yesu. Sijaokoka ili na watu waseme yule jamaa amekuwa mtu mzuri. Hapana. Nimeokoka kwa sababu Mungu wa waliokoka ninamjua jinsi alivyo, na nguvu alionayo inashinda miungu yote. Nguvu ya huyu Mungu inashinda mizimu yote, inashinda uchawi wote, inashinda waganga wote, inashinda magonjwa yote. Huyu ni Mungu wa kuokoa. Jamani, haleluya! Kwa nini Daudi ananena maneno haya? Mazingira yake, Daudi ni mtoto wa familia ya kuhani mmoja aliyekuwa Bethlehem, anaitwa Mzee Yese. Huyu kuhani alikuwa na watoto wengi wa kiume, na Daudi alikuwa mdogo kati ya wale, na wale jamaa walikuwa wazuri na walikuwa na thamani, wakati mwingine niseme kuliko hata Daudi. Kwa nini? Kwa sababu wale walipata nafasi ya kuwa kwenye ngazi za juu za kijeshi, na wakapelekwa kulinda wengine mpaka ikulu ya mfalme Sauli. Na kwenye vita ya Kiyahudi ya Waisraeli, hawa watoto kaka wa Daudi walipewa kipaumbele. Kwa hiyo walikuwa viongozi wakubwa, waliheshimika sana. Kwanza heshima ya baba yao kama kuhani, lakini heshima yao pia vile walivyokuwa na uwezo. Lakini huyu Daudi, hebu sema ehe, huyu Daudi huyu, Biblia imemsifia, ila zile sifa ni sifa ambazo sisi kwetu Kigoma Waha tunasema ni akanyogwa nyogwa. Yaani kanyogwa nyoga maana yake ni haulai haulai, ka mtu ambako hakana nguvu, hakana maana, hakana thamani. Kwa nini? Daudi Biblia inamsifia kwamba alikuwa mwekundu, alikuwa mzuri wa uso, hakutamanika kuingia vitani, sura yake ilikuwa laini, lakini hata umbo alikuwa ni mdogo.
Kwa hiyo wakamchagulia kazi huku, sijui Iringa sijaona kazi ya Daudi waliomchagulia, alikuwa ni mchunga ng'ombe, mchunga punda. Yaani kwetu huko kanda ya ziwa ndo tunafuga sana ng'ombe huko. Ukichaguliwa wewe uwe mchunga ng'ombe, wenzako waende shule, umezaraulika dharau ya mwisho. Yaani mchunga punda na ng'ombe kweli kwetu tunamuita nyanzobe. Yaani maana yake ni mtu ambaye akili zake za king'ombe ng'ombe, za kipunda punda. Bwana atusaidie. Naongea uelewe mazingira ya Daudi. Simsemi Nyanzobe hapa, kama kuna Nyanzobe hapa shauri yako. Mimi nasema tu mazingira. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Wanaonielewa punga mkono juu namna hii. Asante sana. Daudi akachaguliwa, wenzake wako jeshini, wenzake wako ikulu, yeye achunge ng'ombe. Jamani, kwani si ni dharau? Hata tujaribu tu kuichakachua wenyewe taratibu tu, si ni dharau hiyo? Kwani ukienda kuchunga ng'ombe utasoma? Ukienda kuchunga ng'ombe utahesabiwa hata na diwani kwamba wewe ni mheshimiwa mchunga ng'ombe? Hata kama ni za kwenu, wewe ni Nyanzobe. Bwana atusaidie sana. Daudi pamoja na kule kudharaulika, pamoja na ile hali aliyokuwa nayo, pamoja na kuikosa ile heshima kama ya ndugu zake, kuna wazo moja unapenda niseme? Moyoni mwake alisema, Mungu wa baba yangu Yese ndiye Mungu wangu, na huyu Bwana Mungu wa Israeli bado nitamtegemea katikati ya hali yoyote. Ninajua atanisaidia pale nisipoelewa, yeye atanifundisha. Jamani, haleluya! Mungu haangalii aina ya watu, haangalii cha tajiri, haangalii cha masikini, haangalii cha msomi, haangalii cha mbumbumbu. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, na alisema amtafutaye atamuona, amuachaye naye atamuacha. Jamani, Mungu wetu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa upendo. Jamani, haleluya! Wazo la Mungu alikuwa nalo Daudi ndani ya moyo. Sasa katika kule kuchunga ng'ombe, akiwa anachunga, siku moja, hebu sema siku moja, katika kuchunga. Unajua mimi uzuri nimekuwa mchungaji wa ng'ombe. Nimezaliwa babangu alikuwa mchungaji, alikuwa na ng'ombe na mbuzi na kondoo wengi, na mimi nikawa Nyanzobe, nikawa nachunga ng'ombe porini. Tabia ya wachungaji ni hii: saa 1 asubuhi pale jua halijachomoza ndo tunatoa ng'ombe kwenye zizi na mbuzi tunapeleka porini. Tukifika porini tunazisimamia zile. Muda wa mbuzi na ng'ombe kula ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Ikifika saa 7 jua ni kali. Kwa hiyo saa 7 ni muda wa kuziswaga zile ng'ombe zirundikane kwenye kundi moja, ili wewe mchungaji sasa na wewe utafute kula. Yaani ukisikia wezi wa mazao namba moja ni wachungaji. Wachungaji wa ng'ombe na mbuzi, sio wachungaji wa kanisa, hapana, wachungaji wa ng'ombe. Tulikuwa tukiona sasa ng'ombe zimeshiba, zimetulia, na sisi tunatafuta chakula. Penye mihogo ya watu ni wapi? Penye mahindi ni wapi? Tukiyapata na wakulima ni wazuri, wana masharti, wanasema hivi: ukifika kwenye shamba kula tani yako, ila masharti usibebe. Hii ndio sheria ya mchungaji. Tulikuwa hatubebi mazao ya mtu, ila tukifika shambani kama ni mihogo, tutang'oa mihogo, tutakula, tukishiba tutashukuru, hapo tutaondoka. Sasa tukimaliza kula saa 8 tunaanza kutafuta bwawa la maji liko wapi, ili ng'ombe zetu ziende zikale.
Na sio kila bwawa linafaa ng'ombe anywe, hamna. Kuna bwawa linatakiwa wanywe madume na kuna bwawa wanatakiwa wanywe majike. Jike akinywa kwenye maji machafu, akizaa kindama na maziwa yake ni kama tope. Kwa hiyo hata maji mnaangalia maji safi ambayo ng'ombe mwenye mtoto atanyonya, atakunywa. Kwa hiyo tulikuwa na kazi kweli kweli. Ninajua mazingira ya wachungaji. Jamani, amina. Sasa nisikilize nikwambie mazingira ya Daudi. Amefanya taratibu zote za kichungaji, akamaliza kuwapa maji ng'ombe. Ukishawapa mifugo maji ya kunywa baada ya kula, sheria hautakiwi kuwafukuza warudi nyumbani. Hapana, unatafuta miti yenye kivuli mingi, uhakikishe wale ng'ombe wanalala hapo, ili unawahesabu kama kuna aliyepotea ukamtafute mpaka umpate, uje umlete kwenye kundi. Masaa ya kuondoka nyumbani ni saa 11 jioni, pale jua limeanza kupungua, ndio unaswaga ng'ombe zako unarudi nyumbani. Wachungaji kama wapo wananielewa. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa Daudi amemaliza kuwanywesha maji ng'ombe na mbuzi. Wakati anatulia, ghafla akasikia kelele mbele yake. Kelele inanguruma, mnyama mkali. Alivyoinua macho kuangalia, ni simba dume na ina njaa, imeshavimba, maana imeona ng'ombe. Na agizo la baba wa Daudi, kuhani Yese, ni kwamba lazima ng'ombe wameenda 10 warudi 10, hakikisha hapotei hata mmoja. Sasa simba ni mnyama hatari, ana uwezo wa kuua ng'ombe na akaiburuza akatembea nayo. Sasa Daudi anamwangalia simba. Silaha ya kumuua simba ni mshale. Daudi hana mshale, maana sio mwindaji. Anaangalia silaha ya kumuua simba ni mikuki. Daudi hana mkuki. Daudi ana silaha ya mchungaji. Silaha ya mchungaji ni vitu hivi viwili: moja, jiwe; mbili, fimbo. Sasa ukimpiga fimbo simba, si unamtekenya tu. Ukimrushia jiwe ni kama unamwambia wewe njoo, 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 niko hapa. Akaanza kuwaza Daudi, nitafanyaje? Simba amejaa, lazima ale ng'ombe ya baba, na kila ng'ombe nitamwambiaje baba? Anawaza polini, yuko peke yake. Akagundua wazo moja ya kwamba hayuko peke yake. Mungu wa Yese, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo yuko pamoja na yeye. Jamani, haleluya! Gonga tano na mwenzako, mwambie habari za jioni my friends. Mwambie sisi tuliookoka popote tulipo yupo Mungu. Sema amina mpaka mbinguni wasikie. Unajua faida ya kuokoka, ulipo wewe hauko peke yako, yuko Mungu wa mbinguni. Alisema mwenyewe, mahali ulipo nitakuwepo. Anaongea Mungu alimwambia Isaya aambie taifa la Israeli ya kwamba nitakwenda mbele yako na nitasawazisha palipoparuza, na nyuma yako nitakufuata. Na ndiyo tabia ya Mungu, huku sifa yake ikiwa yuko kila mahali, tena kwa wakati mmoja. Jamani, haleluya! Mungu wetu anasikia. Mungu wetu anasikia. Jamani, Mungu wetu anasikia. Ni tofauti na yule Mungu. Kuna miungu hapa haisikiagi, na naomba nikushauri uachane nayo. Ile miungu ile mnavaa shingoni, Ina tududedude twingi twa kuhesabu, alafu ina msalaba hapa na Yesu aliyekaukia. Hiyo miungu haisikiagi, hiyo haisemi wala haisikii. Achana nayo. Tutafute Mungu anayesikia, tutafute Mungu anayeona, tutafute Mungu anayesema, Mungu anayejibu maombi. Jamani, haleluya! Tuachane na taratibu za dini, tuujue ukweli. Jamani, haleluya! Mimi yule Mungu nilisaka mkataa yule. Ni sawasawa na nani? Yaani eti Mungu ili aweze kunisaidia ni mpaka nifunge safari niende mlimani polini, tena nimpelekee na kuku yangu, nichinje na damu nimwekee pale, na nianze kumwambia eti yeye ni Mungu wangu, huku Mungu mwenyewe ni jiwe au ni mti. Kama ni Mungu si atembea atoke mlimani aje mjini? Aya, sifa ya Mungu ana muvu. Jamani, haleluya! Kwa nini Mungu awe milimani tu? Kwa nini Mungu awe porini tu? Kama ni Mungu wa muvu, maana sifa ya Mungu ana muvu, anatembea, lakini anaongea na sisi kwa huruma. Tena anasema ni kama baba aongeaye na mwanaye. Ndivyo Mungu alivyo. Jamani, haleluya! Daudi alipomwita Bwana, hebu sema Bwana, sio kale ka Bwana, yeye anaitwa Bwana. Yaani hata ukisoma kwenye maandiko, mimi unajua watu wananiandikiaga message kwenye simu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana yenyewe kabi kadogo, W ndogo, A N ndogo, alafu Yesu asifiwe. Sijibu hizo message, huwa sijibu. Huyo sio Bwana huyo, hako ni ka Bwana, ambako hata mimi ni bwana wa mwanamke mmoja anaitwa Ana. Usinizingue wewe, ni bwana wa Ana, usinizingue jamani. Amina. Huyu haitwi Bwana, haitwi Bwana, haitwi Bwana, anaitwa Bwana. Jamani, haleluya! Hebu sema Bwana, mwambie mwenzako Bwana. Jamani, haleluya! Daudi akaita Bwana. Neno Bwana maana yake ni Yahwe, Jehova, Amasia. Hey, ukimtaja Bwana umemgusa kamanda manyota ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Daudi akaita Bwana Mungu wa Israeli, unisikie leo, unitetee dhidi ya huyu simba. Jamani, haleluya! Ndio maana nataka nikutie moyo uliyeokoka leo. Kama una Mungu, ondoa hofu juu ya kitu chochote, maana akiwa upande wako hakuna kitakachokuwa juu yako. Jamani, haleluya! Bwana akamtia nguvu, simba akaja na Daudi akasogea. Walipokutana, fimbo ya Daudi iliongezwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipomchapa fimbo, simba alipigwa kama ni kitu kizito. Simba aliporuka, mkono wa Daudi ulikuwa kama chuma. Simba akafa pale pale, hakugusa hata ng'ombe. Alivyokufa, Daudi akasema, hakika Bwana amenisaidia. Jamani, haleluya! Kesho yake imani imeongezeka, akarudi tena akachunga vile vile. Ule muda wa ng'ombe kupumzika, wamemaliza kunywa maji, tayari ngurumo nyingine. Akajiuliza, mbona simba jana amededi? Huyu naye nani? Anacheki hivi, kuna mnyama mkali kuliko hata chui. Nguvu zake zinazidi hata simba wa Tanzania. Huyu mnyama anaitwa dubu, ni mnyama hatari. Wanapatikana maeneo machache sana duniani, hata hapa Tanzania dubu hawamo. Huyo dubu ana nguvu. Si Daudi alipomtazama, jicho la dubu ni kali linawaka.
Meno ya dubu ni marefu, yana nguvu. Akiruka ana uzito mkubwa, ana uwezo wa kung'ata akachana chana, hana huruma, ni mkali kuliko hata chui. Akaruka anakwenda kwenye kundi la ng'ombe wa Yese anaowachunga Daudi. Daudi hakuwa na alternative, akakumbuka Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Jamani, haleluya! Akamwita, Bwana unisikie. Mungu wetu akiitwa anaitika. Mungu wetu akiitwa anaitika. Pale pale Mungu alishuka kama Roho Mtakatifu. Roho akaingia ndani ya Daudi, mtindo ule ule, mkono ukawa kama chuma, fimbo ikawa kama chuma, nondo. Dubu aliporuka akakutana na Bwana wa majeshi. Piga, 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 hajagusa hata ng'ombe, dubu naye chini. Daudi akasema, kumbe mimi ni kadogo kwa nje, ila ndani ni mbabe aliye na Bwana. Na hii ndiyo pointi ya watu waliookoka. Jamani, haleluya! Kwa nje tunaonekana wa kawaida, ila ndani wachawi wakaisome namba. Kwa ndani majini yanasarenda, kwa ndani Kristo anatawala. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa ile imani, siku si nyingi ikasikika vita katika nchi nzima. Vita ikatangazwa kati ya jeshi la Wafilisti na jeshi la Wayahudi. Wanakwenda kupigana, wamekusanyika vikosi vikosi. Jeshi la Israeli lina amiri jeshi wake ambaye ni mfalme Sauli, na wale ndugu zake na Daudi kama wanajeshi wake wapo mbele. Lakini jeshi la Wafilisti wamejipanga mbele, wanashangilia. Ghafla tu akatokea mbabe, jamaa moja la hatari linaloitwa Goliath wa Gati, moja kati ya majitu kubwa kuliko watu wote, ni refu kuliko watu wote, silaha yake nzito kuliko ya watu wote, nguvu zake nyingi kuliko za watu wote. Likiongea ni kama spika ya Fideki. Likaanza kumtukana Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, likaanza kuwadharau hawa wa Israeli, kuanzia mfalme Sauli hata na wanajeshi wote. Walipoliona Goliath wote wakakimbia, wakasema ole wetu. Jamani, haleluya! Unanielewa? Mfalme akabeti baada ya kuona diri limekuwa dirisha, akasema jamani, naomba nitangaze dau, atakaye tokea apigane na Goliath akamuua Goliath, mimi na sacrifice. Kwanza kabisa huyo mtu huyo nitampa heshima katika ufalme wangu. Lakini sio tu heshima, binti yangu wa kuzaliwa na mimi, mtoto wangu wa kike ataolewa na huyo mtu. Yaani unajua mpaka mfalme, mpaka rais atoe katoto kake kaolewe, ujue roho yake ilikuwa imefika mbali. Alikuwa ameshatafakari, ameshakiona kifo. Sasa akawa nawaza natorokea wapi? Hakuna pa kutorokea. Ametangaza dau, wanajeshi wote wenye nguvu wakapotea, watu wote wenye silaha wakapotea, hata wale wenye kujipraudi vita wa makomando wakakimbia. Kwa nini? Nguvu za mwili haziondoi nguvu za rohoni, ila nguvu za rohoni zinapingwa na nguvu za rohoni. Jamani, haleluya! Akatokea mbabe wa rohoni aliyeua dubu kwa nguvu za rohoni, aliyeua simba kwa nguvu za rohoni. Si mwingine ni yule dhaifu kwa macho ya watu, ila kwa Mungu ana nguvu. Jamani, haleluya!
Daudi akauliza, mfalme amesema atakayemuua huyu Mfilisti asiyetahiriwa atafanyiwa nini? Anauliza kaka yake. Kaka yake akasema, wewe unataka kuwa mboga, sisi tumekimbia. Wewe unajileta, unaleta tumbo hapa, wewe rudi nyumbani, toka nyuma yangu. Kakamwambia, kwani mimi nimekosea nini? Mimi sitauliza tu. Kalipoendelea kuuliza, mfalme si akapata hizo habari, akasema kaleteni ako katoto. Daudi akapelekwa. Anafika pale, jamaa anakashusha chini, anakapandisha, anakashusha, anakapandisha. Akakaambia, hivi si tumekimbia, wewe utaweza wewe? Kakamwambia, mimi siwezi peke yangu, ila nina Bwana anayeniwezesha. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, hivi wewe Bwana unaye kweli? Hata sasa hivi kweli usiku kweli nyau zikija nyumbani, nyau, mama mau, mau, mama mau, hautaomba kweli, Mungu wangu niweke ngome, wamekuja kunichukua. Kuna mwingine akiumwa malaria tu, malaria anaanza kusema wameshanichukua kivuli, huu mwili sio wa kwangu. Dawa hazisikii. Mwingine anaomba maombi ya Brother K. Bwana, shusha mamlaka uniponye. Kama huniponyi nahamia upande wa shetani. Ukimuona mtu yuko hivyo, hana Bwana ndani. Hana Bwana ndani. Lakini leo ninatangaza habari njema, huyo Bwana Mungu wa Daudi yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Mpokee akusaidie, mpokee asikuache, atakulinda na mabaya yote. Jamani, haleluya! Daudi akamwambia mfalme, nimemuona Mungu wa baba yangu akinisaidia. Nimemuua dubu, nimemuua simba, Bwana atanisaidia, naweza kumuua Goliati. Mfalme akasema, sasa vaa nguo zangu. Akamvika gwanda lake, akamvika viatu vyake, akampa upanga wake. Jamaa anajaribu kuinua mguu tu, kiatu tu kilo 20, anajaribu kufanya hivi, kenyewe kembamba, hata mimi nakashinda. Kanavaa nguo ya tunyenye mfalme, kalivofanya hivi ni kama nguo ndo imekavaa, sio kenyewe kameivaa. Upanga kuunyenyua hivi, yani ni kama vile kamebeba jaribu. Kakamwambia mfalme, hamna, siwezi kusimama kwa vitu vya kwako, mimi nina silaha ya kwangu special. Unajua kwa nini nasema maneno haya? Jamani, haleluya! Sasa hivi hata imani imechanganyikiwa. Wale wale waliokuwa wanatufundisha habari za Mungu wengi wamepotea. Kipindi hiki ni cha kila mtu, mtafute Mungu wewe kama wewe. Zile zama za kuombewa ombewa zimeshapitwa na wakati. Sasa hivi na wachawi wameingia kanisani. Sasa hivi waganga wa jadi wamejiita wachungaji. Sasa hivi hadi dawa zinauzwa madhabahuni. Mafuta ya upako ya kiganga, maji ya upako ya kiganga yameletwa makanisani. Nisikilize nikwambie, ili uishi salama, mtafute Mungu wewe kama wewe, mtafute Mungu wewe kama wewe. Acha kusimama nyuma ya mtu, mwangalie Bwana kama wewe. Wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapotokea. Jamani, haleluya! Achana na wokovu wa jirani. Kama mwenzako anakushuhudia amepona, ndugu yangu, fata uponyaji wako kwa Mungu wako. Kuna mwingine uponyaji ni magumashi, nyuma yao kuna dawa za kienyeji. Achana nao. Mungu wetu anazo nguvu, hachangamani na chochote. Mungu wetu anazo nguvu, haingiliwi kazi na chochote. Yeye ni Bwana wa mabwana. Wanaonielewa punga mkono juu namna hii.
Hata Daudi alimwambia Sauli, sitavaa mavazi yako, sitategemea mavazi yako, sitatumia silaha yako kupigana na Goliath. Kila mtu apambane na hali yake, chukua vyako, ninaenda na vyangu. Sauli akamuuliza, unatumia silaha gani? Daudi akasema, ninayo mawe. Tena sio tu mawe, na fimbo. Si tu fimbo, na jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Jamani, haleluya! Gonga tano na mwenzako, mwambie kuanzia leo. Mwambie kwa sauti kama yangu, mwambie kuanzia leo sitasimama nyuma ya mtu, nitasimama na Bwana kwa mawe, kwa fimbo. Goliati anapigwa. Goliati ambaye ni wachawi wa mtaa wapigwe. Goliati ambaye ni waganga wa jadi wapigwe. Goliati ambaye ni magonjwa yapigwe. Si kwa kingine. Anaandika mwandishi kwenye Agano Jipya, hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina moja la Yesu Kristo lililoshuka kwa Daudi kumpiga Goliati. Jamani, haleluya! Sauli akasema hivi, bila upanga, bila mshale, bila ngao, bila mkuki, uende na jiwe mwenzako. Unaenda na jiwe mwenzako ana upanga. Unaenda na fimbo mwenzako ana mkuki. Ngoja tuone. Akamwambiaje? Bwana Mungu wako awe mbele yako. Lakini kajamaa kana uhakika, kamezama mazima kwa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu alisema yeye anipendaye ninampenda, naye anitafutaye kwa bidii ataniona. Mungu anapenda tumtafute kweli kweli. Jamani, haleluya. Daudi akaenda, ile anafika akakutana uso kwa uso na Goliath. Jamaa limesimama kama liko juu ya mti, kumbe limekanyaga chini kama mnara vile. Halafu kenye kafupi kembamba keupe kazuri kamesimama, likaanza kukadhihaki, likasema, unanijia na mawe, kwani mimi ni mbwa? Unanijia na fimbo, kwani mimi ni mtoto, ni mwenda wazimu mimi? Leo nyama yako nitawapa ndege wa angani, na damu yako nitawapa mbwa watailamba, na utajua kama mimi ni Goliath wa Gati. Wakati linajitamba limejaa na Wafilisti wanashangilia, ghafla yule Daudi, hasira ya Bwana ikawaka ndani, akasema, unanijia na upanga, unanijia na mshale, unanijia na silaha, lakini mimi leo nimekujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana, na hivi leo itajulikana ya kwamba Bwana ndiye Mungu wa kuabudiwa. Piga kelele kwa Bwana Mungu wa Israeli, piga kelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapenda nikwambie? Hebu mwambie mwenzako leo ni fainali leo. Aliye juu usimngoje chini. Ukimgoja chini atakutua kichwani. Aliye juu fata huko huko. Mwambie mwenzako aliye juu fata huko huko. Waliopanga wewe ufe wanakufa wao wenyewe katika jina la Yesu. Waliosema utaona wataona wao wenyewe kwa jina la Yesu. Waliopanga urogwe watalogeka wao wenyewe kwa jina la Yesu. Waliosema tuone atafika wapi, waone Bwana amekuinua katika jina la Yesu.
Naanza kupona hapa hata kabla hatujaomba, katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi kuna wachawi wa mtaa, haijalishi kuna wachawi wa kata, haijalishi kuna wachawi wa wilaya, haijalishi kuna waganga wa jadi, haijalishi wamekaa vikao, haijalishi wanatoa kafara, hizo rada zao ni batili. Kuanzia leo watamjua Bwana Mungu wako aliye hai. Piga kelele, sema amen. Mwangalie mwenzako usoni, ukimwona amenuna ujue rada zinaungua tayari, zimeshashikwa, zimeshashikwa. Na Roho Mtakatifu leo ameniambia tunaanza kutembea kwenye mitaa, kwenye ulimwengu wa roho leo. Hebu sema tunavamia mitaa yetu leo. Wachawi wote wa mtaa wetu wataisoma namba katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema wataisoma namba katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama ni ndugu, lazima watajuta, watamjua Mungu wetu. Haijalishi wamechimba kaburi, watazikwa wenyewe na maneno yao ya laana yatawageukia wenyewe, maana Mungu wetu hakai kikao na wao, yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Piga kelele kwake, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Daudi, haleluya. Daudi akasogea. Aliposogea na lile jiwe, aliposogea na fimbo, alipotaja jina la Bwana, huyu Bwana, na mimi nakwambia katika jina la Yesu, pokea jina la Bwana, pokea jina la Yesu, pokea Roho Mtakatifu aende na wewe kokote uendako, aende na wewe kwenye masomo yako, aende na wewe shuleni, aende na wewe ofisini, aende na wewe kazini, aende na wewe shambani. Hautajuta, hautajuta, hautajuta. Waliothubutu kukula atawalisha nyama yao wenyewe. Wewe utayasimulia yale matendo makuu ya Bwana. Daudi alipotamka yale maneno, Goliati akashuka, amejaa hasira, anakuja kumpiga. Daudi aliokota jiwe dogo. Ndani ya lile jiwe nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingia. Daudi akalirusha, lilivyoruka we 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 we. Goliati alikuwa amevaa elementi inayokinga silaha za mawe zisipige kichwa. Wewe lile jiwe halikuogopa elementi, maana lina uweza wa Roho Mtakatifu. Mwandishi anasema si kwa majeshi wala si kwa silaha, ila ni kwa nguweza wa Roho Mtakatifu. Lile jiwe, hebu sema lile jiwe, hebu sema lile jiwe, hebu sema lile jiwe. Unapenda niseme? Jiwe lenyewe ndio hili nakupa leo, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu ambalo ni jiwe lililo hai, teule lenye heshima na mwamba wa kuangusha. Anayejikwaza kwake anasagika tikitiki. Haleluya, haleluya. Akugusaye wewe anaigusa mboni ya jicho la Bwana, lazima apigwe. Hapa najua waliookoka watashangilia kwa Bwana. Najua wachawi tu watanuna. Waliookoka piga kelele kwa Bwana. Ukiona mtu amenuna ujue ni wale wale, ujue ni wale wale. Piga kelele tena, sema amen. Haleluya. Wewe, lile jiwe likaenda likafika kwenye uso, lilipasua kuanzia elementi, likapasua hata fuvu la mbele, likazama ndina, likakokoa mpaka ubongo.
Tayari mwamba na ubabe wake na silaha zake na ukubwa wake. Wewe ubongo umetumbukia nje, umekaribishwa nje ubongo. Atasimama wapi? Atasimama wapi? Hasira yake yote ilienda wapi? Na mimi ndivyo ninasema kwa watu waliookoka. Mpiganaji wetu sisi, vita vyetu sio vya damu wala nyama. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Wanaoshindana nasi watakutana na Roho Mtakatifu. Napenda nikwambie, maisha yako kama usipookoka hayako salama. Sisi tuliookoka tunalindwa, hatuna hirizi, hatuna zindiko, hatuna majini, hatufugi pepo lolote, ila tunacho kilicho zaidi ya mapepo kinachoitwa Roho Mtakatifu. Sisi, yani mimi huwa nasema kwa lugha ya Kisukuma, wewe naringosha gete. Kwa lugha ya Kiswahili, bendera chuma, mlingoti chuma na kamba chuma, gusa unate, shika uvimbe, mtu mzima atishiwi nyau. Ara! Watashindana lakini hawatashinda, maana ndani yumo Bwana wa majeshi, ndani yumo Bwana wa majeshi. Jamani, haleluya! Kwani tumetangaza hapa Iringa wachawi wapo hawapo? Hey, watasogea sasa, watasogea sasa. Sisi bendera chuma, mlingoti chuma, hatutikiswi na upepo wa mabua. Sisi ni chuma cha leli, hatutikiswi. Jamani, amina. Goliati akafa na Daudi akamfuata, akamnyang'anya upanga wake, upanga wake mwenyewe ukamchinja mwenyewe. Jamani, haleluya! Na kichwa chake kikapelekwa ikulu ya Sauli, akaenda kuonyeshwa kwamba Bwana anazo nguvu juu ya wenye nguvu. Jamani, haleluya! Unapenda nikwambie, okoka, okoka. Ni kweli wachawi wapo, ni kweli majini yanatumwa na wachawi yaje kwako, lakini hebu sema ehe, lakini kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Watakuloga, lakini uchawi wao wenyewe utawamaliza wao wenyewe. Hautakufa wala hata nywele yako haitachukuliwa. Kwamba wanasoma nyota, sisi tuliookoka nyota zetu zimefunikwa na damu ya Yesu. Kwamba wanatega mitego, wanatega tunakanyaga, wala hatudhuriki na chochote. Siku moja nikawa nahubiri habari hizi pale Tabora, wilaya ya Igunga, mtaa mmoja unaitwa Ziba, pale Ziba. Wakati nahubiri habari hizi, wakakusanyika waganga wa kienyeji na mtemi wao, wakaanza kunichallenge pale. Wakamwambia kiongozi mmoja wa serikali pamoja na mchungaji, wakamwambia huyo kijana kama anajifanya ana Mungu aende kwenye msitu wa mizimu. Msitu wa mizimu huko pale pale barabarani Ziba, kuna miti mingi ya mibuyu minene kweli, na walikuwa wanasema polini mwake humo kuna chui, ukiingia tu na nia mbaya pale, huyo chui anatokea anakung'ata. Nikauliza, wakanipa historia. Kulifanyika tukio moja mwaka fulani, dokta mmoja akawa anatoka kazini kwake hospitali. Wakati anafika pale mtaa, akamuona joka mkubwa sana, kobra. Yule joka anakuja darajani, akajificha kwenye kakichaka. Dokta akachukua kibiriti akachoma moto pale kwenye yako kamsitu ili joka atoke wamuue. Wewe, kumbe ni joka ya mizimu. Kilichotokea, ule moto ukajikusanya wote, ukanyenyuka na tumajani twake, ukaenda hadi kwenye nyumba ya kota ya madokta wa hospitali. Ule moto ukatua juu ya nyumba, nyumba ililipuka kama imewekewa petroli.
Ikaungua yote. Ikaonekana yule dokta ndo kachoma. Akakamatwa, wekwa lock up. Akadaiwa milioni 16. Akaogopa sana huo mzimu. Kwa hiyo na mimi nilipofika wakasema kama anajiamini aende pale. Nikaambia nyinyi, hivi mnachezea bendera chuma, mlingoti chuma? Mimi nimetoka nyumbani nimeaga. Na hapa nimekuja mzima mzima kwa sababu Mungu wa Daudi yumo ndani yangu. Jamani, haleluya. Nikawaambia niruhusuni mimi niende pale. Wakaniambia wewe Katekela, umeaga kwenu? Nikamwambia yule kiongozi wa serikali, alikuwa ni askari amekuja, wamejenga kituo cha polisi cha muda kwenye kanyumba fulani wamekodi. Nikamwambia yule askari kwamba aise, mimi nakwenda pale ili muamini Mungu wangu ni zaidi ya hiyo mizimu, naenda kunya pale, na nikinya tu naingia ndani ya msitu, ama zangu ama za mizimu. Maana si mimi naye kanyaga, anakanyaga Yesu. Si mimi naye sema, anasema Yesu. Hii na kila kitu changu ni kitakatifu. Kwa hiyo nikitema inya pale, ile inya ni kombola ya wachawi, haye itawamaliza. Wakasema, wakafikiri masiara. Nikasema tupinge. Tulipinga hadi wakaleta karatasi na kalamu, wakaniambia andika, ukifa serikali na watu wa hapa Ziba hatutahusika. Nikasema sawa, leteni. Nikaandika mimi Amiel Katekela nikiwa na akili timamu naenda kunya pale. Na kama mizimu itakuja iniue, basi baba yangu na mama yangu wasiulize serikali ya Ziba wala mtu yeyote. Nikasaini pale. Nilikuwa na mchungaji mmoja anaitwa Joseph Kavea, yuko Sikonge Tabora. Niliposaini nikaenda. Wanangu, kama mchezo, kumbe nimezamilia. Wanasema ngoja tuone, ngoja tuone, wakafikiri naogopa. Wewe, niko rohoni, sioni aibu ya macho ya watu. Nikashusha mwanangu, nikatenga inya. Nilipomaliza kutenga pale, nikasema sasa kama nyie miti mna mizimu inayouana, uweni mavi yangu. Alafu nikapanda ile siku kulikuwa na uzio wa sinyenge, nikapanda sinyenge nikatua ndani. Nikaanza kuenda huku nasema kama kuna chui ije, kama kuna nyoka ije. Nikatembea mita 100 kwenda msituni, hakuna chui, hakuna nyoka, zote zimekimbia. Kumbe vinamjua Yesu, vinamjua Yesu. Nilipofika kwenye kilinge chenyewe ni kichuguu kimejaa mashimo, kuna vyungu 12 vimejaa damu. Nikafika mpaka pale nikaviambia vile vichuguu, nyinyi hamjui, mnaabudu kisicho Mungu, mimi ndimi na Mungu hapa. Nikacheki chini, chini nikakuta hela. Ayayaya, hela. Hela yenyewe laki nzima na 56,400. Nikasema wow, surprise. Nikachukua ile hela yote nikakunja nikaweka mfukoni. Naangalia pembeni nikakuta kitenge kipya doti pande tatu waksi ya Kongo. Nikasema wow, naenda surprise kwa mama yangu. Kilikuwa kina tudamdamu, nikafuta na tuudiudi tunanuka, nikakemea kwa jina la Yesu, nikafuta tudamu, nikasema hii ni mali yangu hii. Nikachukua jiwe nikaanza kupiga mateke vile vyungu, pasua pasua pasua. Nikamaliza nikaanza kuimba wimbo wa dhihaka, tena wimbo wa kidunia wa 20%. Nikawa naimba kabisa, nimeajiriwa kwenye ajira nilojiajiri, na ninasifiwa, utendaji wangu wa kazi ni mzuri, nimevumilia mpaka nimepata ujira, tena sina kiburi, nina meza na jua kali. Na cheki hivi mwanangu, laki imetulia na 56,000. Nikasema leo hakuna kula viharage visumbi nyama, hakuna kula wali wa kawaida na waliwali, leo tunakula pilau, tena tunakula kitimoto.
Maana hela ipo. Nilipowafikia wale watu wananikimbia, wanasema huyu sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Nikasema nyinyi, mtu mzima atishiwi nyau, acheni kuniogopa. Ni mimi yule yule, bendera chuma, mlingoti chuma, nimemmeza Yesu. Nilipowafikia, unajua nikwambie, zindiko la walokole unalijua? Zindiko la Wakristo unalijua? Zindiko la waliookoka unalijua? Hebu sema fungu la 10. Zaka. Nikaiona ile 156,000 mwanangu, nikajua hapa wataniloga. Ili nisilogeke na kula na Mungu. Nikampigia mchungaji wangu simu kule Kigoma, nikaona apokei. Alafu hapo hapo kulikuwa na mchungaji mwangalizi wa TAG anaitwa Hosea. Nikasema zaka ni zaka, tusipeleki kule. Mungu hata Ibrahimu alimpa nani Melkizedeki zaka yake. Hakusubiri Mungu amwelekeze. Maadamu niko vitani, acha huyu kuhani aiombe. Nikamwambia pastor, pokea hii zaka. Mimi sio mchungaji wako. Pokea, usinipunguzie meno, pokea. Tena zaka yenyewe kawaida kwenye 156,400. Sawa, zaka yake ni 15,640. Lakini mimi nikasema Mungu nampa 30. Nikamwambia Mungu chukua 30. Unajua Mungu ni baba yetu. Sisi tuliookoka Mungu ni baba yetu. Hayuko mbali na sisi. Na maombi ya waliookoka ni harufu ya manukato kwa Mungu wao. Jamani, haleluya. Maana maombi ya watu ambao hawajaokoka ni sawa na kelele, hayasikiki kwa Mungu. Ila sisi, yeye alisema mimi ni Mungu wenu, Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Na Yesu alisema ninyi sio watumwa, ni rafiki zangu. Kwa hiyo mimi naongea na rafiki yangu Yesu, naongea na baba yangu Mungu. Nikamwambia Bwana, nimekuja na zaka. Si nimeifanyia kazi bana. Nimetema inya pale, nikavuka, nikavunja vyungu kule, nikapokea mshahara wangu. Ara! Nikamwambia pastor pokea, afu sijamwambia zimetoka wapi. Akapokea, twende madhabahuni mwanangu. Nikasema wow, twende. Tukaenda hadi madhabahuni, piga magoti haraka sana, nikapiga. Akashusha maombi mpaka ananena kwa lugha. Alafu mimi nasema oh yes. Angejua kama hii zaka imetoka wapi. Oh yes. Bwana asante. Alipomaliza tu pale pale nikaongea kibabe madhabahuni, nikasema Bwana, sasa tumekula wote mimi na wewe. Wakiniroga kwanza ulogeke wewe. Kabla sijafa ufe wewe. Kama usipokufa na mimi sitakufa mo. Sasa Yesu anakufa, hafi mara mbili, alishakufa mara moja na akafufuka. Anazo nguvu zote za kusaidia watu. Nataka nikwambie, okoka, hautatishika na chochote, hautakufa bali utaishi, hautaonewa na chochote. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Nikamwambia mama mchungaji, mama mchungaji, leo ratiba zenu za chakula badilisheni. Leo twende kwenye kiti moto. Tunapika rositi, tunapika na kavu. Halafu wali ni pilau. Mwanangu, hela iko wapi? Nikasema hela? Unaongea kuhusu hela? Nikamnyanyua pochi mwanangu, nikatema. Pa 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 pa, chukua. Wakachukua. Hey, Mungu akubariki. Sasa wow, I receive the blessing. Nikasema asante sana. Tukala kitimoto. Tumemaliza kula hadi wale watumishi waliokuwa wananikimbia wakati natoka kwenye vile vimizimu wote walikula. Tumemaliza kula, nikasema nina kahotuba kidogo. Mnaonaje kitimoto? Ni tamu ni mchungu? Wakasema tamu. Na kesho irudiwe. Ndio. Pilau je tamu? Nikauliza, mnajua imetoka wapi? Mnajua imetoka wapi? Ndio nimenyang'anya mizimu kule. Ipu pu pu, nikasema tapika.
Tapika. Na mchungaji akasema ni dhambi kabisa kuchukua mali ya mashetani, ni dhambi. Nikasema mchungaji, ile zaka niliyokupa 30,000 imetoka humo humo, tupa sasa. Oh Mungu wangu, nilishainunua na luku ya umeme. Nikasema tayari luku ya kanisa mpaka hiyo. Mchungaji akaanza, oh Yesu tusamehe, Yesu tusamehe. Nikasema toa nidhamu ya woga hapa. Sisi tulishakombolewa na damu ya Yesu. Vilivyo hai vinakufa, sisi ndio watawala, sisi hatuonewi wala popote tunapofika. Alisema Mungu akimwambia Joshua, popote zinapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, hapatakuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yako. Nikamwambia hivi vitu ni vya kwetu, walituibia, sasa tumewanyang'anya. Sema kwa sauti, ninanyang'anya leo. Walioshika pesa zangu na wanyang'anya, walioshika elimu yangu na wanyang'anya, walioshika kazi yangu na wanyang'anya. Wachawi wote wapigwe. Piga kelele, sema wapigwe. Amen. Wewe, waganga wakaandamana, wakatuma taarifa kwa mtendaji, wakamtuma na yule askari, kamwambia yule kijana, tunampa siku 3 awe amerudisha kila kitu na amekuja kuomba msamaha watemi, la sivyo tutamfanya kitu kibaya. Tumeshapeleka dua yetu msikitini, wanamsomea surati Baradi Albadiri. Nikasema hiyo Albadiri najua hata mimi kuisoma, wala msinitishe. Nikawaambia kama mnajua kuroga rogeni, Bwana Mungu wa Daudi yuko pamoja na mimi, siteteleki na chochote. Wakasoma dua we no, wakasoma we no, loga no. Matokeo yake tangu 2017 mpaka leo mtoto wa Galilaya, bendera chuma, mlingoti chuma, hata homa haipo. Sasa nimeenda pale Ziba juzi juzi, nikashangaa yule askari alikuwa na Mungu kweli. Alivyoona mizimu haina nguvu za kuniua, wakaenda wakalitenga eneo pale pale, kwenye hilo hilo eneo wakajenga kituo cha polisi hapo hapo. Sasa hivi ule msitu haupo, wamejenga manyumba wanazengo tayari, mizimu Ziba imekwisha. Jina la Yesu pale linatawala. Wapo akina mchungaji Fanueli pale, injili inaendelea. Sikiliza nikwambie, hatutaogopa, hatutaogopa. Tuwe na Yesu kweli kweli. Daudi akijua ushindi dhidi ya vita, anaeleza nguvu na matumaini yake. Anayasema maneno haya sasa: Bwana ndiye mchungaji wangu. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako, Bwana atakuchunga. Bwana atakuchunga. Hata watu wakikukataa, Bwana atakupokea. Sema amen. Ngoja nihitimishe kwa kukushuhudia kapointi kamoja. Jamani, haleluya. Shuhuda ile ya jana unaikumbuka, nitaisema kesho. Nitaisema kesho. Lakini leo ngoja nikwambie, wakati mimi sijaokoka, nikiwa bado mchawi, chanzo cha kuokoka kwangu, ngoja nikwambie sasa chanzo. Nilitumwa kwenda Kenya pale Mombasa kumfundisha mtoto kiongozi wa dini uchawi. Nilipofika pale Mombasa, nikaanza nikaisoma ICD ya anga lile, uchifu wa anga lile, nikakuta kuna kanisa ina nguvu nyingi za Mungu. Ile kanisa, ili wachawi watawale eneo, lazima nguvu ya kanisa ife. Nitaongea kesho na mchungaji humo ndani, tukianza semina humo, nitakwambia mbinu 21 wanazotumia wachawi kuliharibu kanisa. Ikabidi na sisi tuanze mbinu. Mbinu mojawapo ni kuwatengeneza mawakala wa kishetani wanaoonekana na wasioonekana, waingie kuvuruga upako na nguvu ya Mungu. Sasa pale ikabidi mimi sina mawakala, ni mgeni Kenya, Ikabidi yule yule kijana niliyeenda kumfundisha uchawi ndio nimfanye kuwa wakala kipofu. Kuna wakala anaitwa Blind Man Craft, wakala kipofu. Na nilichokifanya, nikaingia na damu changa, nikaandika kwenye shuka yake Kiarabu, Allahu Akbar, alafu nikaikunja nikamfunika. Nilivyoiandika, kesho yake nikavaa sura ya mtu. Nilikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa sura ya kitu chochote. Nikavaa sura ya rafiki yake tena wa kike. Nikaingia mpaka pale. Nikamwambia, vipi kaka? Alikuwa anaitwa Phineas. Nikamwambia, Phineas vipi? Akasema safi. Yuko ni aje? Nikasema ni sawa. Akaniambia, niko naona maajabu kwenye shuka yangu. Nikasema ni nini? Ni nini mbaya? Akanionyesha shuka imeandikwa Kiarabu. Kumbe mimi ndo niliandika. Nikamwambiaje? Nenda kwenye ile kanisa inaomba omba sana na kunena kwa lugha, watakusaidia. Kumbe lengo langu mimi si nimemwekea majini na roho chafu. Akifika mle kanisani mimi nayaseti yale majini. Kazi yake tunamuinda mchungaji. Ananyang'anywa nguvu za Mungu, anatenda dhambi, anavurugana na washirika, kanisa likisambaratika, wachawi tunatawala hilo eneo. Sasa lile kanisa kumbe lilikuwa na nguvu za Bwana, lilikuwa na nguvu za Yesu Kristo. Alipofika Phineas, yani bado yuko mlangoni, mimi namcheki kwenye rada, nikaona Phineas anaanza kuwaka moto. Yaani vile unaona vile tunavyokemea pepo linalipuka hapa, mtu anaanguka. Kuzimu inavyomuona huyo mtu, inaona amevamiwa na kikosi cha majeshi yenye moto kinamchoma. Na kwa hiyo vile anavyopiga kelele, mapepo ndio yanayoungua, mapepo ndio yanayohangaika. Kwa nini? Bwana ni moto ulao. Pale pale Phineas alianguka, wakamdaka, kemea, yale mapepo yetu yote yakaungua na yakatoka mbio hadi Kilingeni. Nikashangaa naitwa haraka Kilingeni. Nafika tu nakuta uchifu satanike umekaa. Kwini Masa, Kwini Kablongo wamekaa. Nikaanza kuambiwa, wewe ndiye umesababisha hasara. Angalia kucheki hivi, ofisi ya joka kuu inaungua, kilinge chote kimeshika moto. Jamani walokole, na wapongeza kwa wokovu na maombi. Yaani unapoomba wewe uliyeokoka haujui kitu gani unafanya, ila ukisema ninashusha moto, wewe huuoni, lakini moto unashuka kweli. Halafu Yesu ana uwezo wa kuwa kitu chochote unachotaka awe. Ukisema awe upanga, ni upanga kweli, unafyeka. Ukisema awe moto, ni moto kweli. Ukisema awe maji, ni maji kweli. Sifa ya Yesu, anakuwa kitu chochote. Jamani, haleluya! Wewe. Tukakuta imeungua ofisi yote ya kichawi. Uwezo wa kufundisha tena hatuna. Nikapewa adhabu. Adhabu ni nini? Kamuue yule kijana. Kumbe sikujua. Walivyompokea tu yule kijana aliokoka. Na alivyookoka mchungaji akamwambia hivi, ukiota ndoto yoyote sema katika jina la Yesu umeshindwa shetani. Wewe hapo sasa ndo muziki. Tukawa tumeenda. Yaani wachawi wakiwa wanakuja kwenye nyumba yako kukuangia, lazima uote ndoto. Ndoto ziko mbili. Ndoto ya kwanza, ukiota unakimbizwa na majambazi au wanajeshi wenye bunduki. Wanakukimbiza, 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 unafika mahali unajificha. Pale unajificha na wao wanafika wanakulenga ile bunduki. Hawajakupiga, unashituka. Kumbe ni ndoto, ujue ni wachawi tena wako hapo hapo. Kwa hiyo usitetemeke, pale pale anza kuwafyeka. Tamka tu, ninafyeka kwa jina la Yesu, nafyeka kwa upanga wa Bwana, nafyeka. Wewe haujui unachofanya. Ile unaposema nafyeka, Yesu Kristo ni moto, ni upanga, unafyeka kweli. Usiogope chochote jamani, haleluya. Kuna mlokole mwingine unakuta Mkristo anakuta anasema, Yesu wameshaniweza, niweke ngome, Mwingine anampigia simu mchungaji, fire pastor, fire, piga maombi, nimeota ndoto mbaya. Oh. Acha imani tegemezi, jikubali, Mungu yuko pamoja na wewe, wala usiogope chochote. Amesema watashindana na wewe, lakini hawatashinda. Wewe sema Bwana akukemee shetani, sema kwa upanga wa Bwana ninakufyeka shetani, watakwisha. Angalia mwenzako usoni, ukimuona amekasirika ujue tayari amejua leo anafyekwa. Sasa ujue leo anafyekwa leo. Wangapi wananiahidi leo tutawafyeka kwa jina la Yesu? Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Piga kelele, sema Yesu, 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 Yesu. Piga kelele na vigelegele. Amen. Bwana we, tulipofika pale ili tumuue yule kijana, nataka nikwambie Wakristo wanavyolindwa. Tulifanikiwa kuingia kwenye nyumba yake, maana alikuwa bado hajawa na nguvu nyingi za Mungu. Tulivyoingia kwenye nyumba yake, mimi nikachukua mkono wangu ulikuwa na kafimbo, ili nikimsonta na mpiga kwenye kifua chake, nikiinua hivi anaamka yeye, mwili wake kivuli kinabaki. Sasa nikasogea, sikujua kumbe Wakristo waliookoka wanalindwa na nguvu za Mungu, wanalindwa na malaika wa Bwana, wanalindwa na Roho Mtakatifu. Nilipomchapa tu pale pa ile kuinua, we yaliinuka majitu manene marefu, vichwa hadi kwenye bati, alafu yote yameshika panga zinawaka moto. Pale pale tukasema Aisha kafirullahi toba walaika salam kafiru kafiruna, tunarudi nyuma tunavikwepa, lakini wewe moto haufichwi kwenye karatasi, utawaka tu. Tuliteseka, tuliteseka. Alafu vile vijitu havikutufanya chochote, ila moto uliowaka ulituchoma, ulituchoma. Mwisho yule kijana, yani mtu ameokoka jana, leo akasema ushindwe shetani kwa jina la Yesu. We. Tulikuwa wachawi 6, 4 pale pale walikufa kwa neno hili, ushindwe shetani kwa jina la Yesu. Jamani, nataka nikwambie hivi, okoka, Yesu atakusaidia. Mipango ya kumfundisha uchawi ilishindikana na kilinge kikaungua, tukapewa adhabu na ikawa chanzo cha mimi Katekela kuokoka. Nataka nikwambie, ndio maana Daudi anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu uko katika nani? Katika Bwana. Nataka nikwambie Mtanzania, utakuwa salama katika Bwana. Wangapi wanapenda niendelee? Simama juu, simama juu. Roho Mtakatifu ananiambia tayari yuko kazini hapa. Kuna mtu alionewa na wachawi miaka mingi sana, kila analolifanya wanaliharibu tu, lakini Roho Mtakatifu ananiambia leo anamvika mamlaka, hawatakugusa tena. Akugusaye wewe anaigusa mboni ya jicho la Bwana. Naomba usiondoke, msiondoke nyumbani, tumruhusu huyu Bwana, tumruhusu kwanza huyu Bwana aende na wewe. Wewe ambaye hujaokoka umpate huyu Bwana ili akusaidie na wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mfalme, mfalme. Kwenye majumba, kila mapando ya kichawi, kila mapando ya majini, kila mapando ya mizimu yakateketee, yakateketee. Hakuna uganga katika Yakobo, hakuna mchawi katika Israeli. Kwa jina la Yesu. Asante sana Roho Mtakatifu.
Sasa na wazingira watu hawa wote kwa damu ya Yesu, ufuniko wa nguvu ya Roho Mtakatifu na ulinzi wako e Bwana. Malaika wa
Promover TV, a home of testimonies.